Nimejionea, ila nitamfunza adabu.
Na kama hukumfunza adabu, mila na desturi zetu za jini kaburi zitapotea, hazitoheshimiwa kabisa.
Usijali, nitamfunza adabu.
Alo vitumbua leo, alo vitumbua leo, alo kitumbua leo, alo kitumbua leo, ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua.
Sikia mwanangu, sikia basi, tulia basi nyewe wanangu.
Sikiliza.
Mi one time tu mtoto yule
Oya wewe.
Masuala ya mademu mwanangu, sisi unaongelea masuala ya madili alafu unaanza kuongelea masuala ya mademu. Mademu atakupeleka wapi mwanangu?
Ah, wewe mwanangu.
Wewe una mademu wangapi mwanangu wewe?
Sikiza mwanangu T.
Vitu mwanangu.
Yaani tumetoka nyumbani, wewe sikiza mwanangu.
Uja
Tumetoka nyumbani kwa sababu ya safari ya kuondoka wapi?
kwenda kuhangaikia maisha haya.
Maeneo. Kwa mazingira.
Alafu tena jamaa unaanza tena kuongea masuala mengine ya mademu.
Alafu anaambia achana demu. Achana demu.
Jamaa anafeli mwanangu.
Ujamaa michosho.
Hizi hela alizozipata jamaa mwana na ujanani zinamsumbua.
Sikiliza.
Sisi tulikuwa tunaongea masuala ya connection hapa tunaletea manani.
Maana kuchukua bajaji kwenda kupiga dili maana yake ni nini?
Alafu unaanza kuletea masuala ya
Alafu unaweza kusema
Sikia wanangu.
mademu. Ina maana leo ndo umeanza kuona mademu. Wewe utachukua wangapi mwanangu mademu?
Ishu moja. Ishu moja wanangu. Sikiza basi, mbona kama sio watoto wa mjini?
Hamna, so hivyo, so hivyo.
One time sikia, tutaongea mwanangu.
Ishi mwanangu, mimi nakwambia kweli, achana nao mambo.
wewe unaona dili kwenda kwa demu.
Wewe unaona dili kwa mademu
Oya
Wewe sikiza mwanangu.
kuja, tunapoteza muda
mwanangu, mbona
Sikia babu.
mwanangu, muda ni mali.
Sikiliza. Wewe kama unataka safari piga chini, umesikia?
Eh.
Hebu achana na demu bwana.
Ndio kukwambia michongo afu unaenda masuala ya
Sisi tumechukua bajaji kwa sababu
nyie
mademu. Wewe
kwenda.
mnayumba.
unakuwa nini mwanangu?
Sikia.
Wewe sikiza mwanangu.
Wewe unazingua
Sikia wanangu.
Wewe sikiza.
mwanangu.
Achana naye.
Wewe unazingua mwanangu.
Sawa.
Oya, sikia wanangu,
Wewe unazingua mwanangu. Sisi
Sisi hapa
one time.
tunakataa. Sisi tunakataa mwanangu.
Eh?
oya, wewe nenda kwa demu.
Kwa sababu tunapanga wewe nenda mwanangu.
Wewe nenda sasa kupiga chini.
Sisi tunaukataa.
Wewe sisi tunakataa. Wewe bora.
Alo vitumbua leo, alo vitumbua leo, alo
Vipi mrembo? Ongea na mlabata, ukale bata. Sio unaongea na wewe alafu kama vile unioni, unisikii nini maanake? Eh? Umekutana na mlabata. Unakula bata mpaka kuku wanaona wivu. Nina pesa hapa nataka tukatumie, unasemaje?
Okay.
Ya, uko good? Ah, kumbe wewe mrahisi maharage ya Mbeya. Unajua kuna demu mwingine hata ukitangaza pesa anakuwa mgumu, anazingua, lakini kwa wewe baridi. Kwa hiyo vipi, tunaenda kula bata au vipi?
Wewe tu kama unaniweza.
Sasa mimi nikushinda wewe na kuweka mgongoni. Umeona washikaji zangu wale, achana nao wale wanazingua. Yaani mimi nimekuona kwa mbali, mtoto sinyorita umeniita, nataka kuja, wananimaindi, wanashindwa kutumia ujana wao, wanataka wawasumbue wake zao zeeni. Sasa kitu kimoja, tunaruka sasa hivi, au sio?
Sawa, lakini pesa ipo.
Na pesa alafu sina wa kutumia naye, unaona? Kwa hiyo mimi nataka nikatumia na wewe pesa.
Okay. Niko tayari.
Mimi nimekuelewa, afu nimekuelewa kivyote vyote, alafu wewe una mambo yangu, una vitu, yaani una nyama za mimi kula, au unasemaje?
Okay.
Niite Pendeje 14 ndo mimi, wananijua mjini hapa. Shekono, wazungu wanasema Shekono, you know what I mean?
Are you serious?
I'm good, okay. Very thank you. Let's go to my bedroom.
Okay.
ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua.
Inakuwaje uhalisia wako ukauonesha kwa binadamu?
Niliamua kufanya vile kwa sababu ana tabia za kishenzi, na ndio maana nikaamua kuonyesha uhalisia wangu.
Unajua kabisa mila na desturi zetu haifai uhalisia wako kuonesha kwa binadamu.
Narudia tena, niliamua kufanya vile kwa sababu nitaka kumpa fundisho kutokana na tabia zake za kishenzi, na ndio maana nikaonyesha uhalisia wangu.
Narudia tena, hauruhusiwi mwili wako ukamwonyesha binadamu yoyote. Hizi ndo mila na desturi za kwetu.
Niache bwana, niache na maisha yangu, sitaki unifuatilie.
Aha, weje ulie.
Mjomba, mbona unaniletea mimi shida? Kwa nini anko? Napata malalamiko kwa ndugu zako. Kwa nini unakuwa sana we mjeuri? Kwamba wewe unaleta fujo hapa ndani, unaleta kila aina. Shida nini?
Anko, mila na tamaduni zetu hazinizuii mimi kutoka kufanya mambo yangu. Nahitaji kuwa na maisha yangu. Sitaki tena siku kufuata masuala ya mila, sijui kwa yani napo tu niache. Anko, niache na maisha yangu, sitaki kufuatiliwa.
Kwa hiyo wewe anko umejikuta umekuwa sana, umejikuta umekuwa anko. Sasa nakwambiaje, mimi ni anko wako na ufate yale niliyokuambia mimi. Kama umejikuta umekuwa anko, mimi nitajua nitakufanyaje. Naomba anko wangu jishushe, la sivyo wewe unanifahamu sana mimi, unanijua nikichafuka, unanijua mimi nikichafuka. Sasa endelea.
Anko, narudia tena, sihitaji kufuatiliwa. Niacheni na maisha yangu. Nao ndugu zangu nimeshaongea nao zaidi hata mara mbili. Sitaki kufuatiliwa. Niacheni. Mila kitu gani? Kila siku mila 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 mila, nimeshachoka. Nataka kuwa na maisha yangu. Niacheni na maisha yangu. Sitaki kufuatiliwa.
Takufuatiliwa, takufuatiliwa kwa vipi eh? Wakati naambiwa wewe kabisa unakuwa hapa ndani naita matatizo, wewe ndo chanzo cha yote eh? Alafu leo hii unasema oh, mimi sitaki kufuatiliwa. Kwa nini? Kipi kinakufanya sitaki kufuatiliwa?
Anko, sitaki kufuata mila na tamaduni.
Naam.
Sasa hivi nataka niishi, nianzishe maisha yangu mwenyewe binafsi. Niacheni basi.
Sasa huyu mtoto ananionyesha mimi jeuri ya mko wake, ananifanyia mambo haya. Yaani mtoto hana adabu, amejikuta amekuwa kabisa. Nimemlea mimi kila kitu hapa, hapo leo anasema amejikuta amekuwa.
Mtukufu Malkia wa koo ya Jini Kaburi, heshima yako. Nimebarikiwa.
Mtukufu Malkia, tumeleta malalamiko kwa ndugu yetu Sanura, anakeuka miko ya Jini Kaburi, anataka kuishi kama binadamu. Hili umelichukuliaje mtakatifu?
Afande Shakuru,
Naam, mtukufu Malkia.
Nataka uniletee Sanura hapa.
Bila shaka mtukufu Malkia.
Mnaweza kwenda.
Wedula, Wedula, hebu njoo. Usikii navyokuita au?
Nasemaje?
Mbona sio kawaida yako wewe?
So kaida yangu vipi yani?
We Dula kukuita mimi kunichunia hivyo? We Dula kunichunia mimi hivyo?
Niambie, eleza shida yako.
Mbona unaashwa?
Ongea shida yako, cha kitu cha maana basi.
Maana nimeona sio kaida yako wewe kunipita hivi hivi.
Kaida yangu ni nini?
Hapo mbona unaashwa?
Nawashwa?
Wewe jioni.
Eleza basi shida yako, sio najikuna, eleza kwanza shida yako.
Mbona unakata viuno?
Nakata viuno?
Sasa
Mimi nakata viuno hapa sio?
maskini, na hivyo ulivyokuwa mzuri. Hey, Mungu wangu ashakuweka.
Wameshaniweka? Mimi mtoto mke wa kiume naikwaje mimi? Mimi nawekwa au wewe ndio unawekwa?
Sasa ujione unavyokata viuno, sijui singeli, sijui disco dancer.
Na hisi itakuwa dansa.
Maskini, na hivyo ulivyokuwa mzuri.
Ah.
Usikute chakula.
Washakula eh? Twende basi nikakule chumbani huko. Au maana unaona unaongea maneno ya shombo tu. Ongea kitu cha maana uchonitia hapa. Vipi wewe? Eleza basi shida yako uchonitia basi chapo. Au unanitaka? Niambie basi kama unanitaka.
Akutake nani?
Kama unataka twenzetu basi getoni, sio kama unaniambia maneno hayo kizushi.
Asa unaona unavyojikuna kuna.
Hebu acha mambo yako ya kipuuzi bwana.
Maskini mtoto wa Kiarabu, mwana kulipata.
Njoo huku ukalipate vizuri.
Hilo mwana kulitafuta. Wale waliwa naliwa.
Eh bana, nimekuita hapa kuna michongo ya pesa 4.
Ah?
Kuna dili. Na nikikwambia kuna dili, kuna dili kweli mwanangu.
T Flavor nakukubali mwanangu.
Kuna dili.
Mwanangu na
Nikasema mwanangu mimi nikikaa kimya itakuwa ipendezi, ili dili nile na ndugu yangu. Kwa bwana wewe jiandae twende nje.
Ah? Yaani mwanangu wewe kwa madili mimi naaminia. Yaani wewe ukikaa na mtu ambaye unataka uwe tajiri, T Flavor, kwa sababu yaani wewe pesa kama umezaliwa nazo, pesa pesa na wewe.
Mwanangu, mimi nakwambia ndani ya mwezi mmoja tunatoboa.
Ah?
Ndani ya mwezi mmoja tunatoboa, nakwambia ndugu yangu, serious.
Sasa ngoja kwanza mwanangu T. Ishu moja. Kazi na dawa. Ili dili lako ili eka pembeni kwanza. Nataka nikupe ule mchongo. Unakumbuka ule mtoto majuzi kati tuliruka naye pale mazingira? Unaona? Oya. Yule mtoto noma. Mtoto anajua. Alafu mtoto, oya, huwezi amini sijampata mia.
Mwanangu unanizingua. Mimi tunaongea masuala ya biashara tena, masuala ya pesa, michongo, alafu tena unaanza kuzingua. Mimi nimekuita ndugu yangu, kuna dili la fedha, tuje tufanye dili, alafu tena wewe tena unaanza kunipa stori za mademu ndugu yangu.
Hapo ndo unapofeligi wewe.
Wewe ndo unapofeli wewe.
Ngoja basi nikwambie.
Kwa sababu mimi tunaongea masuala ya madili, unaongea masuala ya mademu tena. Kweli ndugu yangu?
Unajua nini unakwambia unafeligi? Kazi na dawa. Lakini kuna muda wa kukonga nyoyo. Unajua ukishakonga nyoyo, moyo ukitakata, sawa, unapata akili. Wazungu wanasema brain, sawa? Inakuwa wise. Ndio una focus kwenye kutafuta pesa. Yaani kama simba ndani ya msitu, hakuna kazi na unafanya kazi tu, unaumiza kichwa kwa ajili ya kazi. Kazi na dawa. Kuna muda unachukua unaenda kupoza moyo, unakonga nyoyo, maisha yanasonga.
Hamna dawa. Tafuta hela kwanza, mademu baadaye.
Utafute hela mpoteza.
Tupige dili kwanza, afu baadaye ndo utapata demu.
Wewe mwanangu umezaliwa na hela.
Mimi sijazaliwa na hela, lakini hela naipenda, hela naipenda.
Sasa nini shida? Eh?
Unajua ukiwa una hela kokote pale unavimba.
Oya, ngoja kwanza. Si Dula yule?
Mwana jamaa huyo mwanangu.
Oya Dula kani eh?
Huyo mwanangu huyo.
Na shida gani mwanetu?
Sasa naona kama hayuko sawa, kama achanganikiwa. Naona kama kachanganikiwa.
Oya, sikia, tumuite.
Kama zimechange fulani jamaa. Jikuna kuna kiaina.
Oya, yule mwenetu ujue. Tumuite tujue nini shida.
Sio mbaya. Labda achane naye.
Tuachane naye vipi mwanangu tu?
Sikashafika mbali yule, alafu unaweza ukajua kama kachanganikiwa na nini. Tunaona kama anajikuna kuna eleweki.
Hata kama mwanangu hatuwezi kujua yule mwenetu, unajua.
Sasa kule ukimuita sauti itafika.
Basi poa, tumalizie mchongo hapa tumpate au vipi? Au vipi?
Alafu ndio hiyo issue, ndio hiyo.
Dili ndo hilo. Kama wewe utakuwa uko tayari twende tukapige dili.
Ila kubaliana na mimi, kazi na dawa.
Kazi na dawa mimi huko sipo, siwezi kubaliana na wewe. Mimi ninachotaka twende tukapige kazi, maisha mengine yaendelee. Dili hilo mwanangu, tunatoboa, tunakuja mjini hapa tunavimba.
Au sio?
Mtoto wote unaotaka, wa Kiarabu, wa Kizungu, wa Kihindi unachukua.
Aya, tipe.
Yoyote yule unachukua. Mimi nakwambia
Halo.
mtoto yoyote.
Habari yako?
Safi,
Unaendeleaje shoga yangu?
nipo vizuri.
Nashukuru kusikia hivyo. Leta habari.
Nilikuwa naelekea kwako, lakini nilitambua pia kwako haupo, na ndio maana nikakusubiri hapa. Nadhani umekutana na kazi niliyofanya, na hiyo kazi yangu mimi.
Sawa, haina shida, nimefurahi kusikia hivyo. Na mimi pia nilikuwa nataka nionane na mkuu. Na shida naye, kuna kitu nataka nisaidie.
Karibu.
Asante. Sawa. Mtukufu Malkia wa Jini Kaburi, nimekuja kwako nataka msaada wako. Kuna mtu pale nyumbani ananisumbua sana, nakuwa sina amani, sina furaha. Nimefanya kila jitihada, lakini wapi. Mtukufu Malkia, nimeamua kuja kwako unisaidie. Naamini utanipa nguvu za kupambana naye. Kwa mtukufu Malkia, Malkia wa Jini Kaburi, nakuomba unisaidie kwa hilo.
Usijali, msaada umepata. Sisi koo ya Jini Kaburi tuna uwezo wa kupambana na nguvu ya aina yoyote na kiumbe wa aina yoyote, awe kibwengo awe binadamu. Kiumbe wa aina yoyote hawezi kusumbua ukoo wa Jini Kaburi.
Asante mtukufu Malkia, na ndio maana nimekuja kwako. Najua wewe ndio msaada wangu pekee, unaweza ukanisaidia, na ninakuahidi, na endapo utanifanikishia jambo langu, nitatoa sadaka kubwa ambayo utaipenda.
Unaweza kwenda.
Nashukuru kusikia hivyo mtukufu.
Tukufu Malkia wa Jini Kaburi, heshima yako.
Afande, nimekupa jukumu la kuniletea Sanura hapa. Mpaka sasa hivi sijaona majibu. Nini tatizo?
Tukufu Malkia, nimejitahidi kuhangaika kumtafuta Sanura, sikubahatika kumuona.
Huo ni uzembe. Inakuwaje mtu anatoka kwenye himaya, wewe huna habari?
Umenikwaza.
Mtukufu Malkia wa Jini Kaburi, tajitahidi kumleta Sanura hapa katika himaya yako, na kuomba nisamehe sana mtukufu wangu.
Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi ni wasi, tutapiga kelele, Mei atakubali tulipofika hapa.
Vipi?
Kavua nguo yangu.
Nguo sivui.
Naona unataka kupandisha mizimu ya kwetu, si ndio? Kavua nguo yangu. Sisi tunaelewana?
Nguo sivui. Nguo sivui.
Naona unataka kunichosha sasa, si ndio?
Bora semaje?
Nasema hivi unataka wewe, kavua nguo yangu.
Nguo sivui.
Kavua nguo yangu mimi baadaye na mtoko. Nataka nitoke. Alafu huyo nguo nimeipania. Kwa hiyo kavua nguo yangu.
Uwe na mtoko, usiwe na mtoko, mimi nguo nishaitinga, amua la kufanya sasa.
Sasa hivi unadharau, si ndio?
Najiona kabisa.
Naomba ukavue nguo yangu.
Nguo nishakwambia sivui.
Ama majibu yako ya shamba siyataki, si tunaelewana wewe?
Fanya kama unavyofanya. Wewe si mtoto wa kike. Fanya sasa.
Ujue na kuangalia na kushangaa hivi ndo wewe ama
Ukishamaliza hapo kuongea, na sisi utanyamaza, naomba nipite. Hata kama sio nguo yako kwa wewe.
nguo yangu naomba ulegeshe, uende katika mizigo yako yote, lakini nguo yangu ulegeshe. Tunaelewana wewe?
Hivyo kibibi kizee, ndani kwangu umefata nini na unataka nini?
Nimekuja ndani kwako, nilichokifuata kipo ndani kwako na ninaondoka nimekiacha ndani kwako. Unasemaje?
Ah, kumbe umeenda kuyaamsha aliyolala, si ndio eh?
Ah, ulikuwa ujue umeniulia mwanangu, alafu tena unashangaa. Unashangaa kitu gani? Mpuuzi mkubwa wewe eh?
Mpuuzi mwenyewe. Sasa subiri nikwambie, yaani umeachokoza.
Uniambie.
Kama niliweza kumfanya yule mwanao kinyago chako, sembuse wewe.
Ha, subutu huu mtu au chimbwi dawa.
Sasa kama umeingia kuchukua la kuchukua, yatakurudia mwenyewe.
Ah, subutu.
Huu ni mti usouweza.
Hey. Sasa umemweza yule hapa pengine mama.
Nakwambiaje, huu kuta mwingine, hii kanda ya ziwa, uniambii kwa lolote na yani unibabaishi kwa chochote.
Sasa unashangaa nini nyumbani kwako nimekuja na nimeingia na nimefanya ninachokifanya na ninaondoka na umenikuta.
Ah,
Sababu sasa wewe ulikuja sijui usiku, sijui ulikuja saa ngapi, lakini nimekuja mchana kweupe. Unaniona na wewe mwenyewe natoka naondoka mpuuzi.
nakwambiaje, ni kazi bure, una lolote. Mwangalie, kwani mnanitafutia nini nyinyi? Mnarana katika ukoo wenu. Sikiliza nikwambie, huu mchezo ndio umeanza
Unisikilize nini? Sasa kama umeanza na usubiri.
sasa. Nakwambiaje, huu moto mwingine mmeichokoza kanda ya ziwa. Sasa gambushi inawakuta mpo.
Mimi nakwambia kama umemuua mwanangu, sasa na wewe jua familia yako lazima itaondoka tu. Yaani sikuachi salama hata siku moja. Niliweza kuingia chumbani kwako, na sasa ujiweke tayari kama unavyosema mwenyewe. Sisi huko labda upite juu, lakini ukipita chini lazima na wewe sura yako limeangalia wapi, pua yako imeangalia wapi, lazima na wewe utaenda tu kwa udongo. Mungu umempa nini wewe? Mpumbavu mkubwa wewe.
Sikuogopi kwa lolote.
Kwani
Nakwambiaje, umechukua vya kuchukua chukua, lakini mimi ndo utanijua Lili vizuri. Nakwambiaje, Lili ndo nani, ndo utanijua. Sitikisiki, sishituki wala sibabaiki. Upo sasa, umeuchokoza moto.
una nini? Una nini wewe? Moto wa nini? Kama umemuua mwanangu, Sasa na wewe nitakumaliza na familia yako yote, sikubakishi. Mimi nina uchungu na mtoto wangu vile vile. Wewe umeona raha kabisa kuniulia mwanangu eh? Yaani nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba, sasa nimekupata rafiki yangu. Kaa vizuri, yaani kama ni dawa ndio inachemka, yaani utanikoma mwaka huu.
Nakwambiaje, umeuchokoza moto. Tutagawana pande hizi mbili, mmoja mochwari, mmoja hospitali. Nenda mwana kwenda wewe.
Wewe ulivyokuja kumuua mwanangu pale, wewe ulikuja usiku. Sasa mimi mchana kweupe, unaniona eh? Nipo mchana kweupe, siogopi chochote, na nimeingia ndani na nimefanya cha kufanya, na unifanye lolote, mshenzi mkubwa wewe.
Una lolote eti unibabaishe mimi? We ikandaziwa, umeuchokoza moto.
Oh, niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi ni wasi, tutapiga kelele, Mei atakubali tulipofika hapa, hatutakubali tulipofika hapa. Huu ni wakati wa kujiinua, hatuna hofu, tutasimama. Usipige kelele, jini kaburi atakusikia. Tunajita.
Uji wako ni bora sana kwangu, kama ulikuwa kwenye kichwa changu. Hivi inawezekanaje mtu nampa jambo halafu anakaa kimya? Nimepeleka jambo langu mpaka leo hakuna kinachoendelea. Inamaanisha ni lini atafanya jambo langu eh? Nimekaa nasubiria nasubiria, siku zinaenda, muda unaenda, unapotea. Hivi huyu ni malkia? Malkia kweli? Ni malkia gani mpuuzi eh? Jambo langu hajafanya jambo lolote, mambo yangu yako hovyo, sielewi nianzie wapi, sijui nifanye nini. Sasa eti leo nimwite malkia, hana sifa gani ya kumwita malkia eh? Ni lini atanimalizia kazi yangu?
Nilitambua pia una wakati mgumu sana, na ndio maana mpaka nikafika hapa. Haina shida, nitayafanyia kazi.
Nashukuru kusikia hivyo, ila iwe kweli. Nachotaka mambo yangu yawe sawa.
Usipige kelele, Jini kaburi atakusikia. Tunajitahidi, hatutakubali kufa. Pamoja na kelele, tunainuka juu. Mwenyezi Mungu tunakutakasa. Twajua giza, lakini tunang'ara kadiri ya sauti.
Ango Fotini.
Rosie. Hey. Ujambo mama?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. I say, umekuwa mama?
Amna.
Yaani juzi tu ulikuwa unaniambia, anko naomba ninunulie pipi, anko pipi. Sasa hivi ndio huyu. Ah, I say, dunia inaenda kasi. Vipi, kwema?
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nyumbani hawajambo?
Nyumbani wazima wa afya.
I say, safi sana. Umekuwa mama.
Amna bwana.
Nimefurahi kukuona.
Nifurahi pia jamani.
Ah, basi sawa. Ah, nisalimie nyumbani.
Haya, hamna shida.
Aya.
Haya, kwa heri.
Aya, kwaheri mama.
Haya.
Aya.
Niko gizani, sauti zangu zinasikika kwa jini kaburi. Hufikiri una wiki, nini wasi ni wasi, tutapiga kelele. Usipige kelele, jini kaburi atakusikia.
Wewe kijakazi wa Malkia Jini Kaburi, kuna jambo nahitaji unisaidie. Kuna kitu nakihitaji kutoka kwa Malkia Jini Kaburi.
Ni jambo gani hilo?
Nahitaji fimbo kutoka kwa Malkia Jini Kaburi,
Mbona unanipa kazi ngumu?
kwa sababu wewe ni kijakazi wake mkuu. Hakuna kitu kigumu. Nadhani utanisaidia.
Usijali, nitajaribu.
Twajua giza, lakini tunang'ara kadiri ya sauti. Jini litashindwa, mauaji ya roho yachweshwe ni nyuma. Sisi ni
Mtukufu Malikia wa Jini Kaburi, heshima yako.
Umebarikiwa.
Mtukufu Malikia wa Jini Kaburi, leo naomba kuwasilisha moja kati ya sadaka za watu saba ambazo napaswa kutoa ili nipate nguvu ya mamlaka, yaani nguvu ya utajiri.
Umebarikiwa.
Mtukufu Malikia wa Jini Kaburi, hii ni moja ya sadaka ambayo napaswa kutoa, sadaka ya damu za watu saba ambazo napaswa kutoa. Mtukufu Malikia wa Jini Kaburi, naomba uipokee.
Haifai.
Mtukufu Malikia wa Jini Kaburi, unanichanganya unaponiambia kuwa sadaka hii haifai. Angalikuwa uliniambia napaswa kutoa damu za watu saba, na hii ni moja ya damu kati ya watu saba ambazo napaswa kutoa.
Nimesema hafai. Damu yake haitufai. Mchukue mtu wako na uondoke naye.
Mtukufu Malikia wa Jini Kaburi, naomba uipokee.
Sitoongea na wewe tena.
Nimekuelewa mtukufu wangu, Malikia wa Jini Kaburi.
Usipige kelele, jini kaburi atakusikia. Tunajitahidi, hatutakubali kufa pamoja na kelele.
We Rozi. Aha. Sawa sawa. Wananijaribu eh. We Rozi. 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 We Rozi. Ha, mbona umelala hapa?
Bibi, nimefikaje hapa?
Unaniuliza mie tena?
Nyanyuka hapo, usijifanye una usingizi mzito, twende ndani. Ha, ingia ndani.
Usipige kelele, jini kaburi atakusikia. Tunajitahidi, hatutakubali kufa. Pamoja na kelele, tunainuka juu. Mwenyezi Mungu tunakutakasa.
Pale utakufanya nini?
Hayakuhusu.
Asa mbona unaniziba mdomo?
Sipendezewi na tabia zako za kunichunguza chunguza. Mimi leo inaniuma kuondokewa na mwanangu.
Sio kama nakuchunguza, nakwambia ukweli. Pale ulikuwa unafikia nini?
Wajinga wajinga wanaokuja kunichezea kwenye nyumba yangu ndo nataka niwakomeshe. Sasa ole wako ukafunue pale. Sawa?
Na kina nani hao?
Na kina nani? Majirani wameniulia mwanangu, nafikiri ninapendezewa. Sipendezi, roho inaniuma. Ndio maana sasa nataka niwakomeshe. Sasa ole wako pale ufunue. Yaani usiende kufunua wala nini. Ukifunua shauri lako litakalo kukuta.
Asa bibi, mbona unaweka wakati wa mgumu jamani, mbona mimi sielewi?
Nielewe ninachokuambia. Mwanangu bado nilikuwa nampenda tena vizuri sana. Mimi napata tabu na nyinyi. Nahangaika uniform, nahangaika sijui ada shuleni. Mwenyewe angekuwepo, si angekuhudumieni. Sasa walomuua mwanangu nataka niwakomeshe. Basi wanaokuja kucheza cheza usiku hapa wakija wakutane navyo. Sasa wewe na kilele chako na kipapuli papuli, nenda kafunue pale. Utajua mwenyewe. Maana yake siamsikii nyinyi watoto wa siku hizi. Sijui mpoje.
Kufunua mimi nafunua. Asa bibi, mbona mimi hata sielewi? Sasa pale umefikia nini? Mimi nataka nijue pale umefikia nini na mimi hata sijaelewa alomuua mamangu ni nani, nataka unieleze. Sasa bibi, mbona niacha unjia panda jamani? Na sijui nije kwako unieleze vizuri sasa.
Twajua giza, lakini tunang'ara. Kadiri ya sauti, jini litashindwa maua.
Hivyo unalana wewe kunifanya mimi wewe
Wewe si ndio mama yetu? Kwani hatujui?
hivi? Kwani nyinyi uko wenu una shida gani? Kuanzia bibi yenu, vijukuu, familia yote mnanichokonoa.
Ishia hapo hapo. Unaongea na mimi au ongea na familia yangu, sijui unanielewa?
Tena koma, ishia hapo hapo, usiuchokoze moto usiojua. Umenisikia eh? Wewe mtoto mdogo wa juzi na kuzaa kuna kuchungulia. Msipende kunifuatilia maisha yangu.
Kidole na macho mama.
Unijui vizuri, unijui vizuri. Hii namba chafu. Mnikome katika familia yenu, msinifuatilie. Waambie hao ndugu zako waache kunifuatilia katika maisha yangu. Sitaki matatizo.
Waniache kama nilivyo. Sitaki chokochoko na mtu, niacheni na maisha yangu.
Kwenda bwana, nani shida na wewe?
Mtu mwenyewe eleweki moja la mbili kama umetapikwa.
Wewe unaelekea moja wala mbili?
Nenda huko mwana Isaya Fezuli, wewe usiokuwa na haya, muone.
Wewe ndio uende hapa. Muuaji mkubwa wewe.
Tena mkome, mkome kunifuatilia, mniache kama mlivyo.
Chai mkubwa wewe.
Chifu. Mtoto usiokuwa na adabu, mwangalie.
Kwa subiri nirudi ndani maana safari yangu sio nje ya gombe.
Fezuli wewe mwanaharamu.
Toka hapa.
Nenda huko kama umetapikwa.
Mwangalie.
Twajua giza, lakini tunang'ara. Kadiri ya sauti, jini litashindwa. Mauaji ya roho yachweshwe ni nyuma. Sisi ni shujaa, sehemu ya mwangaza.
Unaenda wapi?
Hii wewe chizi eh? Hivi una akili timamu? Yaani kabisa kama nimevaa nguo za chuo unaweza kama naenda wapi?
Ah, nilikuwa nachanganyikiwa kidogo. Alafu ulikuwa nakuja kwenu sasa hivi. Hii hapa nguo hii ndio nataka nikuulize, ushawahi kuiona labda?
Nguo gani tena?
Hii hapa. Abaya sio abaya, kanzu sio kanzu. Nashangaa kitu gani hiki? Mimi nimekuta chumbani kwa kaka.
Kwa kakaako.
Eh.
Kwanza hapo ushakosea. Yaani umeingia chumbani kwa kakaako. Fuata nini?
Mimi nilikuwa naangalia tu nikaikuta.
Yaani wewe unajua na balaa hatari eh? Hivi una akili timamu wewe?
Sasa mimi nilikuwa nakuja nikuulize labda wewe utakuwa labda unashai kuiona.
Mimi sijui yangu hata sija kuiona. Mtoto na hatari wewe.
Dori,
Kaka
huku mtaani saizi unafanya nini?
anatoka kule
Kule wapi? Saizi si muda wa chuo.
naenda,
Sasa kama unaenda mbona huku mtaani? Na huyu ni nani?
anaitwa Silvia, anasoma naye rafiki yangu.
Ah, Silvia.
Ndio.
Sawa. Sasa wai nyumbani. Vaa costume zako chuo.
Sawa kaka.
Sitaki mchezo. Unatakiwa usome. Sawa?
Sawa.
Ah, nyumbani.
Hebu nenda nani nawe usinichanganye saizi mimi.
Sasa mimi nimekukosea nini? Tajua mwenyewe.
Ehe, afadhali kukuja bibi. Yaani bibi, unaona mama yetu anakufa nawe upo hafanyi kazi yoyote.
Wewe na mimi, nani mwenye uchungu zaidi eh? Mimi nina uchungu.
Alafu bibi, yule sijui lili yule amepita hapo nje, anaanza kunitambia, anaanza kunitishia mimi maisha, si ndio? Alafu nawe bibi upo tu unaangalia.
Mmeanzaanza nini mpaka yule mtu mzima akutambie akuambie maneno? Mmeanzaanza nini
Si mimi nimepita pale nje akanikuta akaanza kunisema pale.
hivi? Kati yako wewe na mimi mwenye uchungu zaidi ni nani eh? Wewe bado mtoto mdogo, hujui kitu. Mimi nalifanyia kazi eh? Kufa hata wewe unaweza ukafa, sio mama yako tu.
Hamna bibi, wewe kila siku hivyo hivyo, nitaifanyia kazi, nitaifanyia kazi. Kila siku alifanyia kazi. Si mimi sio kuchoka bibi bwana wewe.
Unataka nifanye nimuue au? Hata Mungu humjui?
Ah.
Unajua tu habari ya misiba, ila Mungu hujamweka mbele yako, si ndio?
Halina mmoja hilo mjukuu wangu, mbona wakana vyote vyote.
Ah, bwana bibi nishakuzoea. Kila siku nipo ndio hivyo hivyo na ufanya kitu nafanya kitu bwana. Ah.
Hawa watoto wa siku hizi hata sijui wakoje. Hujaolewa, hujazaa, hujui hata uchungu wa mtoto kiasi hicho. Je, ungekuwa umeolewa na ukazaa ingekuwaje? Yaani watoto wa siku hizi hawana hata adabu kabisa. Jamani, acheni tu watu wazae.
Twajua giza, lakini tunang'ara kadiri ya sauti. Jini litashindwa, mauaji ya roho.
Severe.